Wake. Tutafungua Judges chapter 6 na maandiko hapa inatueleza kuhusu Gideoni alivyoambiwa aende aangushe madhabahu ambayo iko kwa nyumba ya baba yake na ainue madhabahu ya Mungu ndani ya hiyo nyumba. Bwana asifiwe sana. Na akaambiwa vile atakavyofanya ili aweze kuangusha ile madhabahu ya Baali na akainua ya Mungu. Na leo ninataka kuongea kuhusu kuinua our family altars. Bwana asifiwe sana. Kila familia, ingawaje tumeokoka, inatawaliwa na madhabahu fulani, either unaijua ama haujui. Na nilikuwa ninawaza kwa nini vijana katika huu mlima wetu Mount Kenya, wengi wao, na ninajua Mungu anafanya jambo, wameshikwa na pombe. Na nikakuja nikayaona ya kwamba ile madhabahu mingi imeinuliwa katika nyumbani kwetu ni madhabahu ya ulevi, kwa sababu unapata wazee tangu enzi za kale wakipika ile moratina, kwa sababu madhabahu inajengwa nini? Inajengwa na ibada. Tunaona ya kwamba huyu Gideoni aliambiwa amtolee ng'ombe, so ni ibada inafanya madhabahu inuliwe. Na hao wazee wakipika pombe kila wakati, wakimwaga hiyo pombe kwenye ardhi, hiyo ni ibada wanafanya. Tunaelewana? Na wakifanya hiyo ibada, ukifanya ibada muda mrefu, Madam Teresia, ukifanya ibada muda mrefu inaalika ile roho ambayo inalinda hiyo ibada. For example, vandu vange tuweka mahali pakifanyika ni pa umalaya sana, kuna ibada fulani inafanywa kwa sababu kuna pesa zinabadilishwa. Hiyo roho ya umalaya sasa ndio mahali kama Koinange Street unasikianga inajulikana na umalaya. Sasa ile pepo ya umalaya inakujanga sasa inatengeneza madhabahu. Madhabahu, an altar is a spirit with a legitimate reason to stay. Actually, that's what an altar is. Nitũragwatanĩra kĩrĩa ndĩrauga? So ĩyo ti ngoma ĩrĩa ingataga ũguo atĩ ĩthiĩ, tondũ ĩna ikona, it has a reason. Ukiuliza mbona huondoki, inasema nilialikwa hapa na kulitolewa hizi kafara. So unakuja unapata ya kwamba ile ardhi ambayo tunaishi kwa manyumba zetu, mahali wetu vijana wetu wengi wametoka kwa sababu ya kurudia kurudia hii ibada ya kumwaga pombe. Na tunaelewa ya kwamba katika Agano Jipya tunaambiwa ya kwamba zile dhabihu zilitolewa hazikutolewa Mungu, lakini zinatolewa mapepo. So hiyo roho inaalikwa katika hiyo boma, na hiyo roho ikialikwa katika hiyo boma inatawala kila mtu ambaye ako katika hiyo boma. Sijui kama tunaelewana. Na sisi kama Wakristo, Mungu alituambia katika kitabu cha Waroma, yale mambo yaliandikwa kale yaliandikwa ili yatuweze kutuelimisha. Bwana asifiwe sana. So Gideoni tunaona alifanya nini? Aliinua madhabahu ingine nyumbani. So kama wewe kwenye nyumbani kuna mambo kama hayo, ile kitu unafaa ufanye ni uinue madhabahu ya Yesu Kristo. Na unafanya aje? Kitu ya kwanza, mnaanza kutengeneza maombi kama familia. Kwa sababu wale wazee ndio wamwage hiyo pombe. Unaona number 1, kuna umoja. Metaga athuri wa neighbor anakuja, kuna ule mwenye huwa anapika. Alafu kabla wakunywe wanafanya nini? Wanamwaga. So kuna umoja, kuna ushirika. So wewe kama familia unaweza tengeneza siku moja katika wiki ambayo mtakuwa mnaomba na mnatoa sadaka kama familia. Ndiramube njira cia kunyita andu kiroho. Na mya mundu ndaramenya ni ndu yareka. Kwa sababu hao wazee walikuwa wanaingiza aje vijana na vizazi katika hii roho ya ulevi. Kuna kule kijana alikuwa anasema yeye ndio anaonjanga. Wanaitanga tu kijana mdogo, wanaanzanga tu akiwa mdogo. Wewe kuja tuambie kama ni mzuri. Ni ukweli ama ni uongo?
Unadhani hiyo roho inajua kujitafutia kizazi kinachokuja? Ni hiyo roho inaingia ndani yao na inawapatia hiyo mawazo waweze kufanya hivyo. Sasa wewe, huu upande wetu, wewe ni askari wetu wa kiroho. Wewe unafanya nini? Na wewe unaanza kufanya hivyo. Unatengeneza maombi ya nyumbani na unaambia kijana wako mmoja tuombe, utuombeshe. Na unafanya kila mtu atoe sadaka. Fanya kanisa, fanya nyumbani kwako. To nginya ati tondu ni njui nituraboya andu itu a family mabonoke. Fanya ibada kwako nyumbani. Vile hao wazee wanafanyanga, fanya ibada kwako nyumbani. Ukifanya ibada kwako nyumbani, waambie kila mtu atoe sadaka ile kitu akona. Ndio kana turagwatanira. Akitoa sadaka kila mtu, na wewe sasa uilete kanisani. Sasa umewashika na umewashikanisha na madhabahu ingine. So unaendelea kufanya hivyo. So unaweza fanya yako ikue weekly kama mnaishi pamoja. Bwana asifiwe. Kama mnapatananga Christmas, unafanya hiyo wakati. So wamekuja wote pamoja, mnakuwa na ibada na mnatoa sadaka. Sadaka ni muhimu. Mnashika Kenya ninasema? Kwa sababu hiyo ndio inaalika ile roho ambayo itatawala hiyo familia. So muinuka onoko ndo yanjia ndagika ĩno wanjie kuga gũkũ nĩ ndĩrona nĩ tũkwanjia kaĩ ngwatanĩro ĩyo yaga ndagĩka cigana 5 kana 10 mũkauga gũkorwo nĩ Friday hwaĩ-inĩ kana ũtukũ nĩtũgacemanagia tũkaria kiugo kĩnini tũgacoka tũkaruta mũbothi tũgacoka tũkaboya. Simple. Rĩu ona ũrĩa atathiaga kanitha ĩ ũkũmũnyitĩra ba tondu andu ĩ maboya marĩa make ekũreta Ngai tondu augaga mundu wothe amwethaga na yote anamtafuta. Tunaambiwa we know that God heareth not sinners, but if any man is a worshipper, he is heard of God. So wamuingiria thĩinĩ wa, ukimuingiza katika hiyo ibada ya kumwabudu Mungu, kuna maombi yake ako nayo hata labda wewe hujui, na itaenda ijibiwe, kwa sababu Mungu pia anataka kujibu, na akijibiwa anakuja anajua, haya, kumbe hii maneno si ya mchezo, kwa sababu zile ibada zote zimetolewa mahali mnaishi, hujui ni nini. Madam Teresia, nilikuwa ninawaza venye alituambia siku moja, kuna siku alienda akapata nyoka ni kwa compound yako, kwa nyumba
Ndikira uguo ngakira uguo ngiigua kwina vandu vena nyoka nyumba ntiaga ningibikora ngirembe na no kumarika kanitha ngambia ndabonoka ngiigua.
ndio onaga.
Ngakira guku mbere fulani uguo ndiigua ndathie nima nindamikora o vau wonete niguo ngumikora.
Unaona? So wapendwa, hizo zinakuanga ishara ya ile roho ambayo inatawala hiyo boma. Na roho haiondoki kwa sababu umeokoka peke yake. Usijidanganye. Roho inaondoka kwa sababu umeinua madhabahu ingine. Ninajaribu kuambia because these spirits are legalistic. So kuna ndugu mwingine alikuwa ameokoka mahali fulani na alikuwa anajaribu kuacha ulevi. Na kabisa huyo ndugu anakuja ananililia. Hadi mimi mwenyewe ninaona na ni kweli huyu jamaa anataka kuacha pombe. Sasa ninajiuliza na tunaomba mbona haachi? Kumbe ile madhabahu imeinuliwa kwao nyumbani. Baba yake anapikanga muratina kila wiki. Wazee wanakuja na so ibada inaendelea kufanywa. So ile kitu nilimwambia ni sasa anza ushirika kwenyu nyumbani. Wale ambao wameokoka anzeni ushirika. Na wakianza ushirika ile vurugu baba yake anatoa. Ile vurugu baba yake hadi wanaona hii hasira si ya kawaida. Lakini unajua kama hujafunzwa hii mambo ya kiroho unafikiria ni mzee. Hapana, ni ile roho ambayo inatawala huko inachukua ule kuhani ambaye anatoa ibada kujaribu kuwadhoofisha. Sijui kama tunaelewa Kenya ninasema. So mnaanza hata kama mko wawili mama Wambui. Sasa hiyo itafanya number 1 lazima mkae na amani kwa hiyo nyumba. Kwa sababu ibada zetu lazima watu wakuwe na umo. So riu niwe tondu niwe Ngai arabuthira na niwe uramenya ũhoro wa Ngai toguo Gideon eriro. Na ithe arĩ mũboya mĩhianano. Baba yake alikuwa anaomba sanamu bali.
Gideoni alipoenda kuiangusha, baba yake hata alisema kama Baali ni Mungu acha ajitetee. Acha ajitetee. So you lazima ukuwe na hii njama, kwa sababu kuokoka si tu kuishi utakatifu, pia ni kuenda, tunaambiwa you go to all nations making disciples. So in the first place you start making a disciple is your home. Lakini hauendi tu hivyo, lazima uingie na njia ya kiroho. Na ndo athi ni mamenya maundu maya, kwa sababu wao wanajua kuendea makuhani wa giza. Ayenda kunyita muthuri wake kai thi matithiaga kuri marogi makabeo maundu maigana na makero weiga ino thutha wa thĩ wa gĩtanda nga. Na kutoka hiyo siku huyo mzee, Hata akiambiwa left ni left, akiambiwa right ni right, akiambiwa mshahara yote kwa meza ni me, kwa sababu kuna madhabahu imeinuliwa. Na hiyo madhabahu wanaendanga they go na wanatoa ibada wakati na wakati. Mumeshika kenye nimesema? Muanze maombi nyumbani, hata kama ni mara moja kwa wiki. Mkifanya hiyo maombi, hata ule mwenye hajaokoka kwa sababu ni madhabahu ya familia atakuja. Na kwa hiyo nini, kila mtu apewe nafasi atoe sadaka. Atoe sadaka. Na wewe uwakumbushe. Sasa hapo ndio utatumia hiyo nafasi kuwakumbusha ile mahali Mungu amewatoa. Ndio wafunguke macho waone na titherwe Ngai ni atusenjeti. So lazima tuanze kuinua madhabahu katika nyumbani kwetu. Na ni hiyo sadaka unaichukua Sunday unaileta kanisani. Hiyo si yako, ndio tuwekete pastor. Bwana asifiwe. Si ninaeleza vile ninasema. So hiyo sadaka mkitoa muna na ama mkipatwa na shida yoyote familia, unawaita, unawaambia hii kitu nataka tuombee pamoja kwa sababu ya mmoja wetu, na nyinyi wote mnatoa sadaka na mnaleta kanisani ili waanze kuona Mungu, kwa sababu kama hatutawaleta kanisani waone Mungu, tunaweza jifunza vile tunaweza enda manyumbani tualike Mungu na aanze kutawala boma zetu. Sijui kama tunaelewana. Na ndirauga ati muthi gwita extended family, ndirauga family ĩrĩa yakue. Bwana asifiwe sana. Because sasa extended, naona ndugu ya bwana yako inaweza kuwa shida kidogo. Bwana asifiwe. Lakini tukiendelea hivyo na ukiinua hiyo madhabahu, eventually utakuja upate ya kwamba itaendelea kupata nguvu. Tunaelewana wapendwa? Tafadhali tufanye hivyo. Tufanye hivyo. Bwana asifiwe sana. Na Mungu ataweza kutubariki. So Gideoni akaweza kuinua hiyo madhabahu na inasema verse 26, then God took men of his servants and did as the Lord had said unto him. So it was because he feared his father's household and the men of the city that he could not do it by day, but that he did it by night. Bwana asifiwe sana. And when the men of the city arose early in the morning, behold, the altar of Baal was cast down, and the grove was cut down that was by it. And the second bullock was offered upon the altar that was built. Bwana asifiwe sana. Tukiinua hii madhabahu, tukialika huyo Roho wa Mungu, anaanza kuja kutawala. Na nimewaambia Roho anatawala kwa sababu ya ibada. Hii kanisa Roho wa Mungu anatawala kwa sababu ya, unaona hii ibada tunafanya kila siku. Kila siku. Kuna ile roho ya maombi inatawala na kufunga hii mahali. So ndio maana unapata Jose juu anakuja huku kanisani, hiyo roho tu inamuingia kwa sababu ndio inatawala. So unakuja unapata hata yeye mwenyewe hajafunzwa na mtu, anasema ninasikia kufunga.
Ndwikiriganirwa tutinavoya.
Tutinaboya.